Imejiunga na mataifa mengine ulimwenguni kuadhimisha siku ya mazingira duniani, huku hafla ya kitaifa ikiandaliwa katika kaunti ya Nyandarua. Waziri wa Mazingira Deborah Barasa aliongoza hafla hiyo, akiwahimiza Wakenya kuhakikisha wanapanda miti ili kuhifadhi mazingira na pia kuafikia malengo ya serikali ya kupanda miti bilioni 15 kufikia mwaka 2032. Hafla hiyo vilevile iliandaliwa katika kaunti mbalimbali nchini. Kaunti mbalimbali zimeungana kuadhimisha siku ya kimataifa ya mazingira. Mwaka huu hafla hiyo ikiandaliwa katika bustani ya Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, ambapo waziri wa mazingira Deborah Barasa aliongoza maadhimisho hayo, shirika la NEMA na viongozi wengine wakihudhuria maadhimisho hayo.
As we mark World Environment Day 2026, the United Nations' largest global platform for environmental awareness and action, celebrated across more than 150 countries worldwide. This year's global celebrations are hosted by the government of Azerbaijan in partnership with the United Nations Environment Program, bringing the world together around the urgent need for climate action. As we gather in this great county, we stand within one of Kenya's most important ecological landscapes, the Aberdare Mountain ecosystem, a global significant water tower and biodiversity hotspot that sustains millions of livelihoods across our nation.
Katibu katika idara ya magereza Salome Biko akiongoza kupanda miti zaidi ya 2500 katika gereza kuu la serikali ya Eldoret, zoezi hilo likiwashirikisha wanafunzi na maafisa wa magereza katika juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
We are emphasizing on reforestation of all our lands. And here in the Eldoret prison today, being the World Environmental Day, we have planted 2,500 trees using a whole of government approach. The students, the officers, and even our clients, the inmates, have come together in realization that we as Kenyans must take responsibility for reforestation, for combating climate change, for restoring the nature as it ought to be. And we have laid a great emphasis today that we are not only planting the indigenous trees so that we restore the ecosystem as it used to be before, but we are also plugging into food production.
Katika kaunti ya Mombasa, serikali ya kaunti hiyo, wakazi na wanamazingira walikongamana kuadhimisha siku hiyo kwa kupanda miti zaidi ya 1500 katika barabara zote kuu zinazoingia kisiwani Mombasa.
But what I would just urge our citizens that waste management is not entirely a government function. Most of this litter come from us as citizens, and we have to also want a cleaner city and support the city in cleaning Mombasa. So mine is just to encourage our citizens to also hold each other accountable when it comes to littering in our neighborhoods, to call out those who litter.
Planting trees is our responsibility, and here kama mji wetu wa Mombasa lazima tupande mti so that vile Chief Sustainability Officer amesema itatusaidia sana, especially hapa kuna joto mingi, so tukiendelea kupanda miti itaabsorb hiyo maji na itapunguza joto mingi.
Climate action does not only look at environmental conservation, but also tapping environmental benefits as well as social benefits that empowers the community to be able to benefit on this.